Waqala lahum nabiyuhum, nabii wao akawaambia wale viongozi wa taifa la Israeli, inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Turudi nyuma kidogo, walipotoka viongozi walimwendea nani? Nabii wao. Nabii wao kwanza si aliwaonya, aliwatahadharisha, kawapa angalizo, wakaja na maneno na gia ya nguvu. Sasa nabii wao akaomba yale maneno yao, kwa nini tusipigane? Kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, mambo yanajulikana yapo kweli, lakini yaliangalia figa zilizokuja hizi sizo. Hawa ili jambo analoliomba ili, hawa sio wenyewe, hawaliwezi. Lakini walipomtolea macho na maneno, nabii wao akamwelekea Allah akamuomba. Alipomuomba Mola wake akampa jawabu. Jawabu akairejesha kwa almala. Mnaifahamu eh? Nabii akawaita waheshimiwa akawaambia, inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta, kazi mulionipa nimeifanya, nimemuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hoja zenu mliposema kazisikia, na mimi nimezitumia hizo kuonyesha msisitizo. Allah kakubali ombi lenu. Waqala lahum nabiyuhum, nabii wao kawaambia waheshimiwa, inna Allaha qad ba'atha lakum, Allah amekuteulieni. Si mnataka kiongozi jamadari wa kuendesha harakati za mapambano ya ukombozi wa nchi? Allah kasikia maombi yenu. Inna Allaha qad ba'atha lakum, Allah amekuteulieni Taluta malika. Talut ndo kamteua awe huyo jamadari, kiongozi, mwanaharakati atakayeendesha vuguvugu la ukombozi wa nchi yenu. Talut wanamfahamu, ni ndugu yao mwana wa Israeli pia. Lakini sikiliza jawabu ya Almala baada ya nabii wao kuwaambia, wao walimwambia ib'ath lana, kama wamemwambia nabii awateulie kiongozi eh? Ndo nakwambieni huko nyuma msisahau, nabii wao yeye hana maamuzi, yeye kaomba. Baada ya kuomba akajibiwa jawabu, akaishusha kwa Almala. Kawaambiaje? Inna Allaha, sio mimi kwamba nimemteua, nimependekeza, nimemuona. Kawaambia inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, Allah amekuteulieni Talut ndo awe huyo kiongozi mnayemtaka, jemedari wenu atakayeendesha harakati za ukombozi wa nchi yenu. Talut ndio the most competent person, ni uteuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walipotajiwa Taluti wanamjua ni ndugu yao, lakini hawakukubali na hawakuridhika naye. Wana Waisraeli hao waheshimiwa. Qalu, wakasema hawa waheshimiwa ambao ndo wanapewa jawabu ya maombi aliyoomba nabii wao. Qalu, wakasema waheshimiwa, anna yakunu lahu lmulku alaina. Haka Taluti tena vyereje Taluti awe na uongozi juu yetu sisi? Wa nahnu ahaqu bilmulki minhu, sisi tunastahiki zaidi uongozi kuliko yeye. Zingatieni vizuri hizo points eh? Anna yakunu lahu lmulku alaina, inakujaje Taluti awe na mamlaka ya kutuongoza sisi, yeye ndo awe juu yetu? Wa nahnu ahaqu bilmulki minhu, sisi tunastahiki zaidi uongozi kuliko yeye. Sasa si ilikuwa wafanye hili jambo wenyewe tu mapema? Wao si ndo viongozi? Kwa nini wakapitia kule? Na wao uwezo wanao, na wao ndo viongozi. Sasa maamuzi yameshuka kutoka mbinguni, wao wanaweka objections, wanaweka vizingiti, vikwazo, wanahoji kwa nini awe huyu. Mnajua kwa nini akasema Wakasema nahnu ahaqu bilmulki minhu. Mnajua kwa nini? Ni tahazub. Taluti hayuko kwenye safu ya uongozi. Hapa tuna chama, tuna safu ya viongozi wazoefu, tuna familia tukufu tukufu. Hizi ndo zinazotoa viongozi. Hasa kuja kuchaguliwa mtu from nowhere, toka alikotoka huko tunaambiwa kiongozi wenu ndo huyu. Ilikuwa atoke kwenye chama fulani au kwenye familia fulani, kwenye jimbo fulani, inajulikana kwamba humu ndo mnamotoka viongozi. Taluti ndiye mtu wa hapa, lakini si mwenzetu. Mnafahamu eh? Ndiyo raia wa hapa, lakini huyu si mwenzetu, hayumo katika safu ya uongozi. Na kwaje apewe huyu? Hilo likawa tatizo kwa watu, lakini ni maamuzi ya Muumba. Anna yakunu lahu lmulku alaina, inakuja kujaje Taluti awe na mamlaka ya kutuongoza sisi, yeye awe juu yetu? Wa nahnu ahaqu bilmulki minhu, na sisi ndo tunaostahiki zaidi uongozi kuliko yeye. Ni kama Ibilisi alivyoambiwa ampe heshima Adam, asema ana khairum minhu, yani ule ubora kajipa mwenyewe, na hawa ubora wanajipa wenyewe kwamba sisi ndo tunastahiki uongozi kuliko yeye, wakati hawakuamua na uongozi walikuwa nao, wamekwenda kuomba uko walikoomba. Sasa wanalaumu, kwa nini ukatuletea huyu? Mmeifahamu hiyo picha eh? Naona haitaki kuwa scanned, iko wazi. Mmeifahamu eh? Haya. Walam yuta sa'atan min almali, kasoro yake nyingine mtu wenyewe lofa, toka kwenye kibanda cha miti. Hao wana makasiri yao, majumba ya kifahari. Sasa kiongozi anatoka kule Kwarara. Lakini Kwarara sasa hivi kuna mijengo si ya kawaida, sijui tufananishe na wapi. Hana mali, lofa. Kwanza hana experience ya uongozi, pili ni mtu lofa, hana mali. Ndo vigezo vyao hivi walivyotumia. Qala, nabii wao akawaambia, haya maamuzi sikufanya mimi, sikumteua mimi. Inna Allaha astafahu alaikum, mimi nimemwomba Allah, Allah ndo aliyekuteulieni. Allah anapofanya uteuzi, yeye huwa ana uoni mpana, anatafuta anayefaa zaidi kuliko wote, akampa dhamana yake. Kawaona nyote nyinyi na wengineo ambao hata nyinyi kwenye akili zenu hawamo, kawaona. Aliyeona kwa mujibu wa jambo mnalolitaka, atakayekufikisheni kwenye mafanikio ni huyu, ndo mwenye uwezo. Huyu ni most competent, most capable. Huyu ni askari mjuzi wa kazi yake, jasiri, mvumilivu, alafu ni mtu wa kheri, mcha Mungu, atafanya lillahi taala, anataraji radhi ya Allah. Nyinyi mnataka dunia, mnataka muendeshe harakati, alafu msiguswe hata na ukucha. Yani wewe uamrishe jeshi likapigane, wewe unakula tai, unakula bata nyumbani, wapi na wapi na harakati hivi, haiwezekani. Kwa hiyo Allah kwa lile mlilolitaka analielewa, anajua ugumu wake, lakini pia anajua faida yake na umuhimu wake kwenu. Ili mufanikiwe, kakuteulieni huyu ndo atakayekufikisheni kwenye mafanikio. Hamwezi kuteuliwa mtu akisikia bofu limepasuka anasema bomu, kakimbia. Mmefahamu hiyo maana eh? Qala, akasema nabii wao, inna Allaha astafahu alaikum, sio mimi ndo niliyemteua, bali ni Allah ndiye aliyekuteulieni huyu. Kiongozi anayefaa kwa mliloliomba ni huyu. Na vigezo vilivyotumika kuchaguliwa huyu, wazadahu, Bastatan fil ilmi wal jismi, huyu amekuzidini nyote kwa elimu. Jambo mnalolitaka linahitaji taaluma. Taaluma ya jambo hilo huyu kakuzidini. Yani kama mnaangalia picha tu za Kimarekani, askari mmoja komando kaingia kwenye kambi ya adui na watu 3,000 kapiga wote, alafu katoka salama. Mmefahamiana eh? Wanaekti kwenye picha hivi kuonyesha uwezo wa mtu. Huyo anaweza akaingia na akatoka, akafanya vitu vikaleta faida. Sasa mlichokitaka ni kitu cha msingi. Hoja zenu zinaingia akilini, ni muhimu sana. Anayefaa kwa mliloomba ni huyu na sio mwingine. Kubalini jamani, msihoji. Inna Allah astafahu alaikum, sikumteua mimi, Allah ndiye aliyekuteulieni. Wazadahu, na tena huyu amempa ziada, amekuzidini nyinyi. Fil ilmi bastatan, amempa ukunjufu zaidi. Fil ilmi wal jismi, ana elimu ya hilo jambo na halafu afya. Jismu ni mwili, yani ana afya ya kustahamili mikeke ya mapambano. Nyinyi uwezo huo hamna, huyu ndo mwenye uwezo. Kama ni uaskari, huyu ni askari kakomaa. Halafu kama ni uchamungu, huyu jamaa mcha Mungu, anamuogopa Allah kweli kweli, ataliendea ili jambo kwa ikhlasi na Allah atakuwa yuko pamoja naye, atamuunga mkono, atamsaidia, atampa ushindi. Kwa kupitia huyu ndo mtashinda. Penginepo mnapotaka nyinyi hapana liwalo, ndo yale aliyowaonya mapema. Mmefahamu vizuri eh? Kawaambia mapema, nyinyi mnaomba jambo alafu mtashindwa kulisimamia. Walipong'ang'ania wakateuliwa, walikwenda kudai wenyewe wateuliwe kiongozi. Kiongozi keshateuliwa, wanahoji sasa, kwa nini awe huyu na tusiwe sisi? Kama nyinyi mnafaa mngefanya wenyewe, hakukuwa na haja ya kuja kuomba. Basi hata na sisi tunaweza tukaomba tukapewa tuliloomba, halafu tukaliona hili silo, hatukuridhika nalo. Kosa kosa tayari, kosa, dhulma hiyo. Na Allah akasema wallahu alimun bidhalimin, Allah anawajua madhalimu. Hawa wamefanya dhulma, wamekataa kitu walichokiomba wenyewe, kitu kishaidhinishwa, halafu wao sasa wanakipa mgongo, wanakikataa. Wallahu yuti mulkahu man yasha. Mtume wao anawaambia, na Allah anapofanya maamuzi yake akisema amchague mtu kumpa dhamana, dhamana yake Allah humpa anayemtaka yeye, hampi kwa sababu mnamtaka nyinyi. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Dhamana ya uongozi anapotoa Allah humteua na kumpa anayemtaka yeye, sio wanayemtaka watu. Sasa hivi huyu ndo Allah aliyemtaka kampa. Wallahu wasi'un alimun, Allah ni mkunjufu, ana kila kitu na anafanya mambo yake kwa ujuzi wa hali ya juu, ana ilmu, hasukumi tu, hafanyi tu sukuma twende. Hapa ndipo muwafaka zaidi alipoweka maamuzi yake hapo. Kwa hiyo kubalini, msiwe kila kitu mnapinga tu, mnahoji tu. Waqala lahum nabiyuhum, aya nyingine. Sasa tunapita tu word to word translation eh? Alafu tutakuja kwenda kwenye ufafanuzi wake. Waqala lahum nabiyuhum, na huyu nabii wao pia akawaambia, kwa kuonyesha msisitizo na kujengea hoja maneno yake aliyowaambia, huu ni uteuzi wa Allah na huyu ni mtu bora zaidi kuliko yoyote kati yenu. Nabii wao kawaambia, inna ayata mulkihi, kama mnataka ishara, Allah akuonesheni ishara, dalili, dalili za kwamba huyu ndiye mteule, dalili za kuteuliwa kwake kuwa kiongozi wenu, an yatiyakumu tabutu, huyu Talut mnayemdharau kwa umasikini wake na kutokuwa na uzoefu kwenye safu ya uongozi, huyo atakuleteeni sanduku, ishara ya kwamba ni kateuliwa na Allah.
Basi itaambatana na muujiza huu, muujiza utakaotokea kwenu kwa huyu aliyeteuliwa na Allah, an yatiyakum tabutu, atakuleteeni kisanduku. Sanduku fihi sakinatu min rabbikum, kwenye sanduku hilo muna utulivu wa nafsi za waumini unaotoka kwa Mola wenu. Wa baqiyatun, na kwenye sanduku hilo muna mabaki mimma taraka alu Musa, katika vitu vilivyoachwa na familia ya Musa, mtume wenu Musa. Naonyesha si miaka mingi baada ya kufa Nabii Musa pakatokea majanga haya, taifa la Israeli likatawaliwa kwa sababu ya maudhi, maasi ya hawa wanaoitwa viongozi. Allah akawapa adabu ya kutawaliwa na maadui makafiri. Kwa hiyo huyu atakuleteeni sanduku, ni sanduku maarufu wakati wa uhai wa Musa. Wana Waisraeli wa wakati wa uhai wa Musa walikuwa wanalijua hilo sanduku. Hilo sanduku limepotea sasa, halipo kwenye milki ya taifa la Israeli. Atalileta huyu bwana. Kwa wale watu wenye umri mkubwa wa wakati wa nyuma, wakiliona watalifahamu. Kwa hiyo hilo sanduku lililopotea hilo ambalo wana Waisraeli wanalijua, atalileta Talut mbele ya macho ya watu mchana kweupe. Fihi, kwenye sanduku hilo, sakinatu min rabbikum, muna utulivu wa nafsi za waumini, utulivu unaotoka kwa Mola wenu. Wa baqiyatu mimma taraka ahlu Musa, na kwenye sanduku hilo muna mabaki ya vitu vilivyoachwa na familia ya Musa. Wa alu Harun, na familia ya Harun. Harun na Musa ni mitume, walikuwa wanafanya kazi pamoja, ni ndugu hawa. Alipopewa utume Mtume Musa akaomba basi apewe msaidizi ndugu yake Harun, akakubaliwa. Kwa hiyo hilo sanduku lina maajabu, limepotea kwenu, halipo na hamulijui lilipo, litaletwa mbele yenu kwa kupitia Taluti. Ni ishara ya kwamba huyu ndo mteule, kateuliwa na Allah. Allah ndo mwenye uwezo wa kukuleteeni sanduku hilo kutoka huko liliko, atalileta huyu akuthibitishieni kamchagua yeye. Tena kuja kwake hilo sanduku mpaka mkaliona, tahmiluhu almalaikatu, litaletwa kwenu likiwa limebebwa na malaika. Malaika wa Allah watakuja nalo, akabidhiwe Talut. Talut yakupeni sanduku lenu hili la kihistoria. Inna fi dhalika la ayatan lakum, likitendeka jambo hilo ni ishara tosha kwenu. Nabii wao anawaambia, likitendeka jambo hilo nyoyo zenu zitulie tena, msiwe na kiburi. Huo ni ushahidi wa kutosha, ni ishara ya kutosha kwenu. Inna fi dhalika, katika kutendwa zoezi hilo, la ayatan lakum, ni ishara ya kutosha kwenu. In kuntum mu'minin, kama kweli nyinyi mmemwamini Allah, hebu aminini, tulieni, ridhieni maamuzi ya Allah. Nadhani imefahamika eh? Basi kutokana na muda inshallah kwa leo tuweke hapo, tutakuja kuendelea hapo hapo kwenye sherehe huku darsa yetu inayofuata kesho inshallah. Alam tara ila almalai min bani israila min ba'di Musa, hujaona habari ya waheshimiwa wa taifa la Israeli walioishi baada ya Musa. Idh qalu linabiyyin lahum, walipomwambia nabii wao, ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, ewe nabii wa Allah, tuteulie kiongozi atakayeendesha mapambano, tupigane kwa ajili ya Allah, tupiganie dini ya Allah, irejeshe heshima zetu, utamaduni wetu, mila yetu, nchi yetu, watu wetu. Wamekwenda kwa nabii kuomba. Qala, nabii wao akasema, hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu. Kawaangalia akaambia, nyie ndo wa kusema maneno hayo leo? Inachotegemewa kwenu nyinyi mkifaradhishiwa vita, si mtakataa kupigana nyie? Na mkikataa jambo ambalo lishakuwa faradhi, si dhambi kubwa hiyo? Si mnajitafutia mashaka? Vumilieni dhilali za kutawaliwa, mtapata ujira wa subira. Msiombe mambo ambayo mkipewa hamtoyaweza, yatakupelekeni kwenye dhambi na adhabu. Wakati mwingine kustahamili shida ya dunia, mateso kidogo kwa muda mfupi tu ukiwa hai, bora uende peponi kwa hiyo mitihani na kusubiri kwako, kuliko kudai mengine ambayo ndio yatao kupotosha zaidi ukenda motoni. Kwa hiyo kawaambia hivyo nabii wao, hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu, inachotegemewa kwenu ni kwamba mkifaradhishiwa vita hamtopigana. Qalu, wakasema, wama lana alla nuqatila fi sabilillah, tuna nini hata tusipiganie dini ya Allah? Yani hapa wanajifanya wana imani kweli kweli, wacha Mungu kweli kweli, yani kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah. Waqad ukhrijna min diyarina, wakati tumeshatolewa kwenye mji wetu, kwenye nchi yetu, wa abnaina, na kizazi chetu ndo hivyo kinateketea. Kwa nini tusipambane kurejesha heshima yetu? Falamma kutiba alaihimul qitalu, walipokuja kufaradhishiwa vita, wakaidhinishiwa, haya sasa mmeruhusiwa, piganeni. Tawallau, waliikataa hiyo amri, hawakufanya kama walivyoomba. Illa qalilan minhum, isipokuwa wachache kati yao ndo walikubali na wakatii. Wallahu alimun bizalimin, na Allah anawajua madhalimu. Hawa walidhulumu nafsi zao kwa kitendo hicho walichokifanya. Waqala lahum nabiyuhum, na nabii wao aliwaambia baada ya kuomba, kawaita waheshimiwa akawaambia jawabu aliyoipata, inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika, nimekuteni waheshimiwa kukwambieni maombi yenu yamekubaliwa. Allah amekuteulieni Talut ndo awe kiongozi wenu. Qalu, wakasema waheshimiwa, anna yakunu lahu almulku alaina, inakuwa kuwaje awe na mamlaka ya kutuongoza, awe na uongozi juu yetu? Wa nahnu ahaqu bilmulki minhu, wakati sisi tunastahiki uongozi kuliko yeye. Kwa nini awe huyu na tusiwe sisi? Walam yuta sa'atan min almali, halafu hana chochote katika mali, mtu lofa, atatuongozaje mtu fakiri kama huyu? Qala, nabii wao akasema, inna Allaha astafahu alaikum, ni Allah ndiye aliyewateulia huyo, sio mimi. Allah ndiye aliyekuchagulieni huyo. Wazadahu bastatan fil ilmi wal jismi, na huyu kamchagua kwa sababu kamzidishia, ana ziada nyingi mara nyingi kuliko yoyote kati yenu kwenye elimu na mwili wenye afya unaostahimili sulubu. Huyu komando mwenye nguvu kawiva ndo wanaofaa kwa shughuli hii mnayoitaka. Mwingine yoyote hapa kuliko huyu hakuna, huyu ndo anayefaa zaidi. Lakini pia isitoshe akawaambia, wallahu yuti mulkahu man yashau, maamuzi ya uongozi akitoa Allah, uongozi wake humpa anayemtaka yeye, sio mnayemtaka nyinyi. Wallahu, Allah, yuti mulkahu man yasha, humpa uongozi anayemtaka yeye. Wallahu wasiun alimun, Allah ni mkunjufu, ana vingi hapa chini ya mbingu na anafanya mambo yake kwa elimu. Usidharau watu, wewe ukajisifu ukawa na kibri. Kuna watu wewe huwajui, wamekuzidi kwa kila hali. Allah anawajua, ana hazina za kutosha hapa chini. Ndio maana mkaambiwa muwe mnaomba. Mkiomba basi yeye akiamua kukupeni anakupeni kilicho bora. Mkifanya kwa makeke yenu tu mnaharibu, nyie hamjui. Wallahu yaalamu wa antum la taalamun, Allah ndo anayejua, nyinyi hamjui kitu. Kwa hiyo Allah akakuchagulieni, na huyo ana ziada mara nyingi kuliko nyinyi kwenye elimu. Jambo mnalolitaka linahitaji elimu, huyu jamaa ni mbobezi kwenye hilo, msomi kwenye hilo, ndo msomi wenu kwa hilo. Halafu hili jambo linahitaji mtu mwenye afya, mwenye mwili unaostahimili sulubu. Huyu jamaa ndo mwenyewe kwa hilo, hamumzidi. Jasiri, mvumilivu, Anaweza kukufikisheni pale mnapotaka. Waqala lahum nabiyuhum, na pia nabii wao akawaambia katika kuwatuliza nafsi zao, inna ayata mulkihi, kama mnataka uthibitisho wa uteule wake wa uongozi, ishara ya uongozi wake kwenu, an yatiyakum tabutu, atakuleteeni sanduku. Fi sakinatu min rabbikum, kwenye sanduku hilo kuna utulivu kutoka kwa Mola wenu. Wa baqiyatu mimma taraka alu Musa wa alu Harun, na kwenye sanduku hilo mna mabaki ya vitu vilivyoachwa na familia ya Musa na familia ya Harun. Sanduku hilo mutaletewa, tahmiluhu almalaikatu, watakuwa wamelibeba malaika wanakuleteeni. Inna fi dhalika la ayatan lakum, mukiona limetendeka zoezi hilo, hiyo ni ishara tosha kwenu. In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli, basi hiyo itatosha kuwa ni ishara kwamba haya ni maamuzi ya Allah, hamtakiwi tena kuhoji au kutokuridhika nayo. Imefahamika eh? Basi kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kupitia sherehe yake kesho inshallah. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dhallina wala mudillin. Silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbaka wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil